Tumo katika mwezi tunasema mwezi wa furaha na shukurani kwa walipa kodi. Tuliandaa mashindano na tukakabidhi vikombe kwa washindi wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo kadri tunapokutana na nyinyi na kadri tunapokutana na wadau, kwa sababu jambo letu hili linakuwa la kila mwaka, kwa hiyo tunataka na sisi kuona namna gani kila mwaka tunaweza tukafanya haya mashindano yakawa makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa maana ya ushiriki katika michezo si watu wageni. Nayo ni kwa nini? Kama tutakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa ni mdau mkubwa wa michezo, na mdau mkubwa wa michezo, moja, tumeona namna viwanja vya michezo jinsi vilivyo, lakini la pili, yeye mwenyewe ni mshiriki wa michezo, na hata pale ambapo anaona kwamba kuna haja ya kusaidia katika michezo ili watu washajihike, anafanya hivyo. Mheshimiwa Rais hivi karibuni ameona yeye kwa namna gani anaweza akachangia katika ununuzi wa fulana jezi, ununuzi wa jezi za timu ya Zanzibar Heroes, na ile jezi badala ya kuuzwa shilingi 40,000 imepunguzwa inauzwa kwa shilingi 25,000. Nini maana yake? Maana yake ni kuona kwamba tutapokwenda katika uwanja wa Gombani, unajua unaweza ukawatisha watu kwa uniform, ile uniformity, namna watu wengi wanapokuwa wamejazana uwanjani, alafu wale watu wote wakaonekana wako uniform, wapinzani wenu wakati mwingine wanaweza wakatetereka kwa hilo. Kwa hiyo katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, viongozi wetu mbalimbali na sisi ikiwa kama ni taasisi mojawapo, tumeona kwamba hatuna namna isipokuwa tuungane naye katika kuona ni namna gani tunaisupport timu yetu ya Zanzibar Heroes katika kufanya vizuri. Kile kidogo tulichokuwa nacho tumesema kwamba tukiingize kwenye Zanzibar Heroes, na tumefanya hivyo ili kujenga nguvu, ari kwenu nyinyi, na mnapaswa muone kwamba mna dhima ya kiasi gani juu ya wananchi wa Zanzibar katika swala zima hili la michezo. Tunapokwenda kwenye mashindano haya, mfahamu kwamba mmebeba imani za watu ambao wako nyuma yenu. Hawa wa nje wote ambao ndio kina sisi tunafanya yanayotuhusu. Tutanunua jezi, tutafika mapema uwanjani kushangilia, lakini hatutoweza kuchukua mpira tukautia nyavuni. Kwa hiyo muweze kuona ni kwa kiasi gani kwamba nyinyi ndio mna jukumu sasa la kuweza kuona ni namna gani hawa waliotusapoti tunarejesha kwao, na hakuna urejeshaji mzuri kama urejeshaji wa kuwa washindi katika mashindano haya. Mheshimiwa Rais atakabidhi, atakuwa mgeni rasmi na atakabidhi kikombe kwa mshindi, si ndio? Lakini hebu iingie ndani ya nafsi zetu kuja kuona, kwa sababu yeye hana jinsi. Kama mshindi katokea sijui Kenya wapi, hata mpa tu, utafanyaje? Si ndio bwana? Ndo kashinda. Lakini ivuteni ile picture ile siku akikabidhi kombe, halafu anakabidhi kwa Zanzibar Heroes, ile picha mtu imvutie ndani ya nafsi yake.
Mimi sina maneno mengi isipokuwa kubwa ni kutoa neno la shukrani. Na kwanza tunashukuru Mheshimiwa Kamishna, na hiki kitu ambacho amefanya kabisa ni kikubwa. Wewe unaweza kuona ni kidogo, lakini ni kitu kikubwa mno sana. From my experience, mara nyingi Zanzibar Heroes ikisafiri hatupati mikutano kama hii. Kwa hivyo inakupa nguvu kiasi fulani, na especially maneno yako ya busara ambayo umetoa, mimi naamini kwamba umetupa nguvu. Tutaenda kuyafanyia kazi kutoka sasa hivi hapa, na mimi nikutoe wasiwasi, usiwe na pressure, ili kombe litabaki Zanzibar kwa sababu. Lakini jambo la pili, nashukuru kwa sababu naamini kwa ZRA wamekuwa wadau wetu wakubwa. Kuna Event nyingi zinatokezea. Zanzibar Heroes imekuwa kama timu nyonge nyonge kiasi fulani muda mwingi. Kwa hivyo pia usione kwamba labda umetoa kitu kidogo. Mimi naona umetoa kitu kikubwa, sio? Na naamini huu ni mwanzo. Na timu yetu ni endelevu, itaendelea kusaidia kadri ambavyo itawezekana. Kwa hivyo hilo la pili. La tatu nikupongeze wewe na komiti yako yote kwa sababu mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo.
Najua kuna wengine wana maduka hapa, lakini wanaogopa kusema kwa sababu watakufuata private, watakutana naye. Kila mmoja kapata somo.